Bottoms up ni kwamba hata baada ya kutoa semi za kujiondoa kutoka katika muungano wa National Super Alliance NASA, hadi sasa hakuna chama ndani ya muungano huo upinzani ambacho kimemwandikia barua rasmi msajili wa vyama vya kisiasa kutangaza hatua ya kujiondoa. Msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu amedokeza kwamba hajapokea taarifa yoyote rasmi kuhusu kuvunjika kwa muungano huo. Je, ni nini kilichosalia ndani ya NASA na mchakato wa kuvunja muungano huo ni upi? Emmanuel To na taarifa zaidi.
Cheche zilizojaa jazba kutoka kwa vyama tanzu vya muungano wa NASA vikitangaza kujiondoa rasmi kutoka katika muungano huo wiki moja iliyopita, vingine vikijiondoa zaidi ya wiki moja iliyopita.
The National Executive Committee of ODM has today resolved to formally exit the NASA coalition.
Ford Kenya does and hereby withdraws from NASA coalition with immediate effect.
We are going to build a bigger and a better coalition.
Ila kulingana na msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu, hakuna chama ikiwemo ODM, Wiper, ANC na Ford Kenya vilivyoandika barua rasmi kuvunja muungano huo. Kulingana na wana ANC na Ford Kenya, safari ya kutangaza uamuzi huo kisheria bado haijakamilika.
Can we go step by step? We have wound up NASA. The formal letters will reach the Registrar of Political Parties.
That decision was placed before General Council yesterday and was ratified. You don't expect you ratify on Saturday and the same minute you write a letter and the same minute is with the registrar. It's a
Akizungumza na KTN News, katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna pia alisema chama hicho kiko mbioni kuandika barua rasmi. Katika kikao kilichopita, Sifuna aidha alisema chama cha ODM kitatangaza ni lini kitaandika barua hiyo.
The resolution has just been made. It is still fresh. So just relax. In the course of the coming few days, there will be communication to that effect.
Kisheria muungano huo bado ungalipo licha mgawanyiko ambao umeshuhudiwa miongoni mwa vyama tanzu.
Upon receipt of the notice or the request to break up the parties, the political parties registrar must inform the membership of the coalition that, hey, Orange Democratic Party has written to me saying there is no NASA.
Wachanganuzi wa kisiasa sasa wakihoji kwamba wanachama wa muungano huo bado wanatabiri hali ya hewa ya kisiasa kabla ya kuchukua hatua yoyote.
They can have NASA rebranded into another organization, or this could be a strategy to twist Raila Odinga into endorsing one of the One Kenya Alliance lights so that they become the presidential candidate.
Lakini ikiwa wanachama hao watafanya wanavyostahili kikatiba, je, miungano ijayo itahusisha nani?
We're looking at a bigger, coming together and new friendships, new alliances, and new formations. So we're happy that that process is done. Life does not look backwards. Even in a vehicle, your front view mirror is bigger than the rear view mirror.
What they'll be doing is they'll be looking at the powerful political personalities, and then they come to a table and they sit down and negotiate.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Seneta wa Baringo na mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi amewaonya vikali maafisa katika wizara